Katika episodi ya 5 ya podcast ya ubalozi wa Tanzania nchini China, nitatoa mrejesho kwa Watanzania wanaosoma China kwa ufadhili wa serikali ya China kupitia China Scholarship Council. Hivi sasa kuna Watanzania wenzetu 534 ambao wanapata ufadhili wa China Scholarship Council kusoma katika vyuo vikuu mbalimbali hapa China. Idadi hiyo ni sawa na 10% ya Watanzania wanaosoma nchini China. Katika mkutano mkuu wa shirikisho la jumuiya za wanafunzi wa Tanzania wanaosoma China linalojulikana kama TASAFIC uliofanyika tarehe 22 Mei mwaka huu, pamoja na mambo mengine, ubalozi ulipokea maombi ya wanafunzi wanaofadhiliwa na China Scholarship Council kuwasilisha changamoto zao kwa mamlaka zinazohusika. Leo tarehe 8 Juni nimekutana na naibu katibu mkuu wa China Scholarship Council Bibi Tian Lulu kwa madhumuni ya kuwasilisha changamoto za wanafunzi wetu. Kupitia mkutano wetu, China Scholarship Council imetoa ufafanuzi kuhusu mambo yanayohusu wanafunzi wanaopata ufadhili kupitia kwao. Mambo hayo ni pamoja na ombi la wanafunzi kulipwa posho yao, stipend. Ombi hili linawahusu wale wanafunzi ambao hivi sasa wapo Tanzania kutokana na mipaka ya China kufungwa, lakini bado wanaendelea na masomo kwa njia ya mtandao. China Scholarship Council imelipokea ombi hilo na wametuahidi kwamba wataliwasilisha kwa mamlaka zinazohusika ambayo ni Wizara ya Elimu ya China, ambayo ndio inayotoa fedha kwa ajili ya ufadhili wa wanafunzi. Tumekubaliana kwamba ubalozi pia utawasiliana na Wizara ya Elimu ya China kuwasilisha ombi hilo la wanafunzi wetu. Tutakapopata mrejesho tutawajulisheni. Jambo la pili tulilozungumzia ni kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakuta wanafunzi waliopo Tanzania na ambao wanalazimika kuendelea na masomo kwa njia ya mtandao. China Scholarship Council wametujulisha kwamba wanazitambua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanafunzi. Nyingi ya changamoto hizo nilizitaja katika podcast yetu ya pili, ikiwemo tofauti ya masaa kati ya Tanzania na China inayopelekea wanafunzi kutakiwa kudamka alfajiri kuanza vipindi vyao, ikiwemo kushindwa kufanya mafunzo kwa vitendo kwa zile programu ambazo zinataka wafanye hivyo. China Scholarship Council wametueleza kwamba wamevishauri vyuo mbalimbali ambavyo wanapeleka wanafunzi wao vitafute ufumbuzi wa muda wa changamoto hizo kulingana na hali halisi na mazingira ya sasa. Hata hivyo, China Scholarship Council wameeleza kwamba wanafunzi walio chini ya ufadhili wao ambao kwa kweli wanaona wanapata shida kubwa kufanya masomo yao kwa njia ya mtandao, basi wanaweza kuomba katika vyuo vyao waahirishe kuendelea na masomo yao kwa muda hadi pale mipaka ya China itakapofunguliwa na wao kuruhusiwa kurejea vyuoni kwao. Vyuo husika vitawasilisha taarifa kwa China Scholarship Council na wao wataridhia maombi hayo. Jambo moja ambalo wamenihakikishia ni kwamba mwanafunzi atakayeamua kuahirisha masomo baada ya kupata ridhaa ya chuo hatopoteza ufadhili wake katika China Scholarship Council. Ndugu zangu, jambo la tatu ambalo tumelizungumzia ni kuhusu pendekezo la wanafunzi kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na China Scholarship Council ili kuwasilisha changamoto zao, tofauti na utaratibu wa sasa ambao inawabidi wawasilishe changamoto katika vyuo vyao. Pendekezo hilo limepokelewa na China Scholarship Council na wametujulisha kwamba hivi sasa wanatengeneza jukwaa la mtandao ambalo wanafunzi wataweza kujisajili na kuweza kuwasilisha taarifa, maoni na ushauri. Jukwaa hilo litakamilika mwaka ujao. Hata hivyo, wametoa angalizo kwamba kwa kuwa wanashughulika na idadi kubwa ya wanafunzi wanaofadhiliwa na China Scholarship Council ambao idadi yao inakaribia wanafunzi 60,000, haitakuwa rahisi kwao kutoa majibu ya kila mtu kwa haraka. Kwa hivyo wameomba wanafunzi wawe na subira hata katika jukwaa hilo litakapoanza. Ndugu zangu, mbali na mambo hayo matatu tuliyozungumzia, pia tulipata fursa ya kuzungumzia masuala mengine 17 ambayo yaliwasilishwa na Shirikisho la Jumuiya ya Wanafunzi wa Tanzania wanaosoma China, yani TASAFIC. Tumefikia makubaliano kwamba sehemu kubwa ya masuala hayo yanahitaji kufanyiwa kazi na Wizara ya Elimu ya China kwa sababu masuala hayo yanahitaji maamuzi ya kisera. Tumekubaliana China Scholarship Council itawasilisha masuala hayo kwa Wizara ya Elimu ya China, lakini pia ubalozi wa Tanzania China utawasilisha masuala hayo pia kwa Wizara ya Elimu ya China. Nawaahidi kwamba tukipata mrejesho wa masuala haya tutatoa taarifa. Mwisho, katika mazungumzo yetu leo na China Scholarship Council, wametoa rai kwa Watanzania wenye nia ya kusoma China kuendelea kuchangamkia fursa za ufadhili zinazotolewa na taasisi hiyo. Wamenijulisha kwamba mbali na fursa zinazotolewa kupitia makubaliano baina ya serikali zetu mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, hivi sasa kuna fursa nyingine kupitia China Africa Friendship Scholarships. Hizi ni fursa ambazo zinatokana na ahadi ambayo China iliitoa kwa nchi za Afrika mwaka 2018 katika mkutano wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika. Wametoa rai kwa Watanzania ambao wana nia ya kusoma China katika siku za usoni, basi wachangamkie fursa hizo. Na fursa hizo zinapatikana katika matangazo ambayo yanawekwa katika tovuti ya China Scholarship Council ambayo ni campuschina.org, campuschina.org. Vile vile matangazo hayo pia hutolewa katika tovuti za vyuo vikuu mbalimbali vya China. Pia balozi za China zilizoko huko nyumbani na zenyewe zinatoa matangazo hayo katika tovuti zao. Kwa hiyo kwa wale ambao wako Tanzania bara, matangazo haya yapo katika ubalozi wa China, lakini kwa walioko Zanzibar, matangazo haya yanatolewa katika ubalozi mdogo wa China ulioko Zanzibar. Hivyo wenye nia ya kusoma China siku za usoni, tunaomba wachangamkie fursa hizo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.